Ukweli mchungu ambao wafugaji wengi huwa hawataki kuusikia. Bila shaka wewe ni mmoja wa watu wanaofuga au wanaanza kufuga kuku, na kama sio, basi ni miongoni mwa watu wenye ndoto pana sana iliyosheheni mpango biashara wa kufuga kuku ambao umeuficha na hautaki mtu yoyote yule aujue. Tena kuna wakati mwingine huwa unaushika na kuutazama huku ukitikisa kichwa ukiashiria kuukubali na kujiambia, hakika hii ndiyo roadmap. Safi sana. Si hivyo tu, unaweza usiwe katika makundi yote hayo, ila ukaangukia katika kundi la watu walioangukia pua kutokana na ufugaji wa kuku. Ndiyo, namaanisha walioangukia pua. Hebu nisikilize. Katika tasnia zinazoongoza kwa watu wanaoingia na kutoka ni ufugaji wa kuku. Bila shaka, kama ni mzoefu utaniambia. Na hii imetokana na sababu kuwa watu wengi wamekuwa wakiona ndiyo kimbilio baada ya mambo yao mengi kufeli au kuelekea kukwama kwa sababu hii ama ile. Na ndiyo kazi ambayo watu wengi wamekuwa wakishawishiwa na kushawishiana baada ya kuona mafanikio mengi kutoka katika mfano katika runinga na mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp na hata YouTube. Na ndio sehemu ambayo watu wengi huona ni rahisi sana, kwani wamekuwa wakivuta picha mbalimbali zikiwemo za mafanikio ya ufugaji uliowahi kufanywa na wazazi wao, bibi zao au hata majirani. Mzalendo mwenzangu, unachotakiwa ufahamu ni kuwa ufugaji unalipa. Hakika ufugaji unalipa. Ila sasa, jambo lolote mtu analokuambia linalipa huwa lina suruba zake, na mradi wowote unaoingiza fedha nyingi kwa wakati mmoja huwa una riski zake, tena nyingi sana. Kama ilivyo biashara ya vitu vya thamani ikiwemo dhahabu, almasi, hata tanzanite, na ufugaji ndio uko hivyo hivyo. Ni mwepesi kukuingizia fedha nyingi sana kwa wakati mmoja, tena ukajisifu kweli. Ila sasa kuna siku yatakukuta, kila unayemuona anafuga utatamani naye amkute, ila ukashangaa yeye anasonga tu. Kiukweli ufugaji wa kuku unahitaji usimamizi na umakini sana, kiasi kwamba huwezi pata mafanikio endelevu kama hautozingatia hili. Ngoja nikwambie, ila nikuulize kwanza swali kidogo. Je, wewe ni miongoni mwa watu wenye ndoto pana na mwenye kutafuta mafanikio kupitia ufugaji? Naamini umesema ndio. Basi hili linakuhusu. Nasema asante Kuku Village, kwani naenda kupata ukweli mchungu ambao wafugaji wengi huwa hawataki kusikia. Lakini kwa muda ukipita huwa wanainua mikono juu na kufuata taratibu na kanuni za ufugaji wa kuku. Watu wengi wamekuwa wakianzisha miradi ya ufugaji wa kuku. Tena hawa watu huwa wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja ikiwa ni wale wenye ujuzi wa kutosha tu na wengine wakiwa hawana ujuzi kabisa, ila wamekuwa wakiamini ujuzi wataupata mbele kwa mbele, maana ufugaji wa kuku ni jambo rahisi sana, kitu ambacho sio kweli. Ukitaka mafanikio endelevu kupitia ufugaji wa kuku ni lazima wewe uhusike katika ufugaji huo. Unaweza ukawa na ndoto pana sana, ila ikaharibiwa na namna unavyoiendesha. Ili uwe na mafanikio endelevu, lazima kila siku uingie kwenye mabanda, ujue mifugo yako inaendeleaje, inakulaje na imelalaje. Usipofanya hivyo, yatakukuta yaliyowakuta wengine. Jambo moja la kufahamu, kama umepanga kufuga kuku na hauna muda wa kuingia kwenye mabanda, basi tafuta mtaalamu wa mifugo mwenye ujuzi huo akufanyie kazi hiyo, na wewe likitokea lolote utambana kwenye makubaliano mliowekeana. Kama ni kuhakikisha uzalishaji haushuki kwa asilimia kadhaa, basi ataingia na kuhakikisha analisimamia hilo. Tofauti na hapo, na wewe utaangukia pua kama wengine. Epuka kutafuta cheap labor kukufanyia kazi za kusimamia mradi wako, kwani wengi wao hata vichwani huwa chipu hivyo hivyo. Ila kama utaajiri hao watu, basi hakikisha mtaalamu unakuwa wewe, na Yeye anafanya kazi za kunyanyua vitu vizito kama chakula na kulisha, huku wewe ukiwa pembeni umemsimamia. Ila ni mwiko kufuga kuku Mlandizi au Rufiji na wewe ukaendelea shughuli zako Dar es Salaam, huku ukisubiri eti wikendi ndo uende ukaangalie wanaendeleaje. Unaweza ukafanikiwa, lakini mafanikio yako hayatakuwa endelevu. Jambo la msingi unalotakiwa kulifahamu ni kuhakikisha unaweka mtaalamu asimamie shamba lako, ila kama hautoweza basi simamia mwenyewe, kwani kuku kufa 500 ndani ya siku 3 ni jambo rahisi sana. Pia hakikisha unafuga kuku kisasa zaidi ili wakuletee faida kadri inavyowezekana, kwa kuepusha na stresi za mara kwa mara zitokanazo na uzembe wa kutokufuata ratiba za saa za kuwalisha chakula na kuwapa maji. Na yote haya utaweza kuyakontrol kama unafuata ushauri niliokupatia. Ndugu, chonde chonde usianzishe mradi wa kuku huku ukitegemea yote akufanyie kijana wa kazi, huku wewe ukihangaika na kutafuta pesa nyingine. Unaweza ukafanikiwa, ila ni kwa kiasi kidogo sana, na hii hutokea kama utapata mtu aliyekuwa committed na kazi yake, huku akiwa na mahaba ya ufugaji wa kuku. Sasa swali linakuja, ni vyepesi kumpata mtu wa namna hiyo kwa ulimwengu huu wa sasa? Bila shaka umepata elimu bora kabisa kutoka kwetu Kuku Village. Naendelea kukukumbusha usajili wa darasa la mafunzo ya ufugaji bado unaendelea. Wahi sasa, kwani wakati ni huu. Pia usisahau kulike video hii ili iwafikie wafugaji wengi zaidi, tuepushe na hasara. Kama haujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo tafadhali. Pia usisahau kubonyeza kengele ili kila somo likufikie kwa wakati.
Je, wewe ni mfugaji mdogo na hauna mbinu za ni namna gani utakuza biashara yako? Vipi, unasumbuliwa na vifo vya vifaranga na magonjwa ya kuku yasiyoisha? Je, wewe ni mwenye ndoto pana ya ufugaji ila hujui ni namna gani utaikuza ndoto hiyo na kuwa kweli? Najua unatamani kuwa mfugaji mwenye mafanikio. Sisi tuna majibu ya changamoto zako na ni sisi pekee ndio tutakao kufikisha unapopataka, kwani tuna wataalamu waliobobea katika ufugaji wa kuku. Kuku Village tuna mpango maalum kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwa kulitambua hilo, tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika, na lengo ni kukusaidia kupata kile unachokitaka kwa gharama kidogo tu. Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie meseji kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Faida utakayoipata baada ya mafunzo ni kupata usaidizi wa kitaalamu katika ufugaji wako siku zote. Unangoja nini? Wahi sasa, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Nyote mnakaribishwa.